Mimi nina uhakika wana Nachingwea mtapiga kura nyingi kwa Mr. Liwaka. Piga makofi mengi kwa Mheshimiwa Liwaka. Liwaka oye! Liwaka oye! Nachingwea wilaya mama oye! Nachingwea wilaya jirani na Ruangwa oye! Nachingwea wilaya jirani na Liwale oye! Lakini pia leo nataka niwaombee kura waheshimiwa madiwani wetu wa kata zetu zote za jimbo hili. Mmefanya kazi mzuri, mmewaacha madiwani pia 21 wapite bila kupingwa, na wachache sana, lakini hili la kupita bila kupingwa nitalieleza vizuri. Wajibu wangu wa awali ni kuwaombea kura. Tuwapigie kura madiwani wetu wote, wawe na kura za kutosha siku ya tarehe 29 mwezi wa 10. Waanze jukumu lao la kutuletea maendeleo. Endapo mtatuunganisha madiwani hawa na mbunge huyu na rais huyu, Nachingwea itapaa na itakwenda kwa kasi kwa maendeleo.
Kwa sababu kasi ya mama naijua, spidi yake naijua, na nataka niwaambie wana Nachingwea, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni mtu mwenye uthubutu, ni kiongozi mwenye maamuzi, na ni mama mwenye kutupia jicho kila alipo mtoto wake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo la kwanza ni miundombinu. Ombi langu la kwanza, barabara ya lami kutoka Masasi Nachingwea ijengwe. CCM oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, ombi langu la pili kwenye miundombinu, barabara kutoka Masasi Nachingwea ijengwe kwa kiwango cha lami. CCM oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, na ombi langu la tatu kwenye miundombinu ni barabara ya lami kutoka Masasi kwenda Nachingwea kwa kiwango cha lami. Sasa kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nafahamu na nimefanya kazi na wewe, na kiukweli wewe ni mwalimu. Nataka niamini kwamba namba 4 unaijua, namba 5 umeshaijua, namba 6 mpaka namba 10. Baba, barabara ya lami Masasi Nachingwea. CCM oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiniuliza mbele ya watu hawa, Liwaka una kiu gani? Mimi baba nitakwambia kwa kasi ya Dr. Samia, lakini kupitia mifumo yetu ya ndani na ambayo nina imani kubwa kwa serikali iliyoko wilaya ya Nachingwea, mimi baba nikienda huko ukiona nakuja kukuomba msaada kidogo wa mawazo, nataka nijitahidi. Kero ya mgogoro ya wafugaji na wakulima wangu wa Nachingwea inaniumiza. CCM oye! Nachingwea oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mimi mtoto wako, na mimi mtoto wa Nachingwea, sitaki bunduki, sitaki mshale, sitaki mpini wa jembe wala panga liinuke ili kutatua mgogoro huu. Nataka amani ya maneno na uelewa kati ya makundi haya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ninachokuomba, na bahati nzuri wilayani wana uthubutu, nitaleta kwako mpango wangu wa kujaribu na kulifanya jambo hili lipungue. Mambo ni matatu. Mosi, mama zangu, baba zangu wakulima waweze kulima. La pili, Wafugaji na wakulima waelewane, wasigombane, wapeane maji. Na la tatu, nakupa siri nilionayo. Kwa kadri itakavyokuwa, nataka siku moja nikualike siku ya tarehe 29, ukisha tiki kwa Mheshimiwa Rais, chwa, unashuka kwa mtoto wenu, kijana wenu Fadhili Ali Liwaka. Tiki chwa, tuseme wote chwa, tiki. Ni watu nyie, CCM oye! Turudie hiyo baba ajue. Tiki. Tumemaliza. La mwisho, tunakwenda kwa diwani wa kata yako. Nipe madiwani wa Chama cha Mapinduzi nifanye nao kazi. Cheni yetu ili iweze kuzungusha gurudumu lazima niwapate hawa. CCM oye! Na hawa mimi nataka niwaambie, nimeishi nao, nimekaa nao, ninawajua vizuri. Kwanza wana akili, cha pili wana uthubutu, cha tatu wana nguvu ya kufanya kazi. Niko tayari kufanya nao kazi. Nipeni siku ya tarehe 29. Nachingwea oye! Nachingwea bomba! Baada ya kusema hayo, kwa unyenyekevu mkubwa sana, niwashukuru sana, nimewapenda sana, nimeelemewa sana. Nikushukuru ndugu mgeni rasmi kwa kuja, na mimi mtoto wako na mtoto wa Nachingwea natamka rasmi kwamba niko tayari kulitumikia, kulipigania na kuliletea mabadiliko jimbo la Nachingwea kwa Nachingwea mpya, fikra mpya. Nachingwea.